Kama mkoa tatizo hili limekuwa ni kubwa, na siwezi kusema tu ni kwa wilaya hii, ni kwa mkoa mzima, na ni kwa sababu pia haya yanaweza yakawa pia ni mafanikio ya awamu ya nne ya serikali ya awamu ya nne ya tano katika kuhifadhi wanyama hawa. Kwa hiyo wamezidi na pengine wamekuwa ukaribu zaidi na wananchi kwa sababu hawauawi kama walivyokuwa wanauawa mwanzo, lakini imezaa changamoto. Hii changamoto ni kubwa, na kama serikali ya mkoa sasa hivi pia kwa kushirikiana na wananchi tunajaribu pia kushirikiana na wilaya. Mwanzoni kulikuwa karibu maeneo yote kulikuwa na wale magemu maafisa wa wanyamapori wa kuweza kudhibiti hili. Sasa tunarejea kama hiyo ili pia tuombe kibali serikalini kwa cha kuajiri kwa zile wilaya ili hao maaskari wawe kwenye yale maeneo ambayo ni karibu na wananchi ambao pengine ni tishio, hasa kwa wilaya Mvomero na maeneo ya Mangai kama haya ambayo yako karibu sana na hifadhi.
Umezungumzia uwepo labda wa askari hao, watakuwa na majukumu gani au watakuwepo tu?
Majukumu ya askari hao ni pale ambapo wanyama wanapojitokeza waweze kuwarudisha katika maeneo ya hifadhi, kwa sababu kwa mfano hifadhi ya Mikumi wanasaidia sana katika kuja kufanya kazi hii, lakini wanapata taarifa baada ya madhara kutokea. Tulitaka askari wafanye kazi hii kwa kushirikiana na wananchi, kuchukua hatua ya kuwarudisha kabla ya madhara kutokea.